Mitandaoni unafunga mjadala nao.
Kuna way nitakuwa nimeelekezwa njia nzuri ya kudili nao. Hawezi kumwacha mtu, yani mimi binafsi yangu siwezi kumwachaga mtu ambaye the way unavyokuja ndivyo. Sasa hapo kwenye kuvunjana heshima ndio inabidi tutafute way ya kueleweshana vizuri.
Moja ya vitu vingine ambavyo tuliviona watu wengi wakaanza kujiuliza sasa ujumbe wa Mheshimiwa Waziri Gwajima, pengine ulivyouona wewe, mimi nilishtuka of course, kwa kweli ulivyouona hasa uliwasiliana naye na alikwambia nini hasa baada ya kusoma ule ujumbe wewe pia ulivyoiona?
Mimi kwanza ule ujumbe nilichelewa kuona. Niliamka nikakuta DM imetumwa na watu wengi, mama kapiga yule. Kwa hiyo sikushtuka kwa sababu aliyokuwa ameniita ni Mheshimiwa Waziri, lakini pia niliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Mimi si hawa Baraza la Sanaa Tanzania ni baraza linalodili na shughuli zote za kisanii Tanzania, na huku ndani sikuwa na expect labda nitaenda nikakuta Mfilipino au Mjerumani.
Ya kweli.
Ni wa Tanzania. Kwa hiyo nilichokuwa tu nije hapa nitafute mtu nishuti, muda unazidi kwenda. Alafu na kitu kingine, watu sisi ukishakuwa unajulikana, mimi si expect chochote kizuri kutoka kwa watu nisiowajua. Sijui unanielewa. Kwa wewe unapokuwa unajulikana, kuna mtu anayekupenda, kuna mtu anayekuchukia. Kwa hiyo most of them wanaomtagigi Mheshimiwa Waziri kumtengenezea picha labda kama mimi ni mtu mbaya, na ndio maana Mheshimiwa Waziri alisema aliingia kwenye page yangu anachoona na promo biashara zangu, lakini pia naishi maisha yangu. So mtu anapokuja kucomment chochote, siwezi mimi kuwa nafuatilizia au nisema niumize kichwa nani kanikomentia hivi, nitakuwa naumiza, nitakuwa napoteza, kwa sababu nina vitu vingi sana on my plate. Na own zaidi ya kampuni tatu na wafanyakazi zaidi ya 40 sasa hivi naongelea, na wafanyakazi mpaka nje ya Tanzania. So nina vitu vingi sana vya kufocus kuliko kuanza kufuatilizia comment ya huyu ni comment ya hiki, huyu ka comment, kwa sababu sitaweza kuwafurahisha wote. Naweza sasa hivi nikavaa kanzu akaja mtu mwingine akacomment why nimevaa kanzu ya rangi hii. Sijui unaelewa. Kwa ndio hivyo.
Okay, speaking kwenye biashara yako pia, hapa katikati kulitokea mtafaruku ambapo Niffer na wewe mlikuwa mkijibizana, na moja kati ya hoja ambazo alizizungumza ni kwamba lip balm zako ukipaka kuna baki weupe ndani. Swali la kwanza ni kweli lip balm zako sio vile sawa kama unavyozipromote, na pia ulitegemea kuja kusema kitu kama hiko, na unafikiri kwa nini alisema hivyo?
Kwanza ni sio sawa na sio uongo. I mean so ukweli. Lakini pia kwenye speaking of watu wanaofuatilizia vitu perfect na classic, mimi huwezi kuniacha kwa sababu mimi ndio mwanzilishi, mimi ndio muasisi mwanzilishi wa kwanza kuleta nywele classic Tanzania. Kwa always mimi vitu vyangu natumia hela nyingi, lakini pia natumia muda, alafu pia naenda I mean naenda napenda kufanya vitu vilivyokuwa sahihi. Maybe na yeye nafanya kitu ambacho nahakikisha kitakuwa kinatija. Kwa hiyo kwenye brandi zangu ananihofiaga, always anahofiaga kwa sababu anajua. So, na binadamu anavyo, kama iPhone juzi kipindi wanazindua, uliona kuna comments zilisema iPhone ni hivi, iPhone ni vile. Mimi nauza kwa mimi tu ninacho watu mimi lip balm yangu ime sold out in a week, which haijawahi kutokea. Mimi nime launch ile product, nime launch mtandaoni, lakini pia ikapata mawakala zaidi ya watu 200 in a minute. So ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nikitaka hapa tena kuja kujibu hizo expectations za watu, inafanya hivi, inafanya hivi. Mimi ni kipindi naileta sokoni, sasa hivi ningekuwa nishakuwa na malalamiko hayo. Means, na pia unapokea malalamiko yote kwenye brand yako si mbaya kuyachukua, kwa sababu sisi hatutengenezi. Vile vitu tunavichukua, tunavipeleka, tunalipa makampuni makubwa China. China wanatuzalishia, wanapotuzalishia anapokuja kuna mambo mawili, kuna yupo kinayompenda lakini yupo asokipenda. Tunafanyaje kujenga? Ndio hapo sasa, kama kuna baadhi ya marekebisho tutakuwa tayari sisi kuvirekebisha, lakini pia kama hamna, hizi kelele za watu haziwezi kukutoa kwenye focus. Miss, wewe sasa hivi ulete mafuta, mafuta uzie watu 10, watu 9 waseme ya kusawila, mtu mmoja akusababishe wewe uka bash out container au akatafuta product nyingine, lakini tunaangalia sana, tunaangalia yes.
Hiyo list ya mawakala Anko T, pengine pia ni moja kati ya mtu ambaye Fuata na ukatamani kuwa wakala wa awe wakala wa lips balm zako, kwa sababu
Anko T, kuna
Hapana.
alisema ulimuomba.
Hapana. Hapana.
Hakuna ukweli kwenye hili.
Hapana. Wewe, mimi sijawahi kumuombaga, unamjua, tafuta celebrity yote kwenye kitu cha kama ningekuwa ni mtu wa hivyo, hata kila star unamuona amevaa nywele yangu mimi si ana maybe iliyo ni cost more than milioni 100, alafu nije nimtake Niffer aje kwa kwanza. Mimi ili uwe wakala wangu nilikuwa unanunua product. Kwa hiyo mimi sikuwa naomba. Alafu hata kama ningekuwa naomba, kumbuka kuwa mimi niko karibu na watu maarufu zaidi ya huyo unaomtaja hapa. Sio unajua? Yaani mimi nina watu ambao yeye wanamzidi kila kitu. Ingekuwa better anaongea na Zuchu, anaongea na Nandy, inge make sense. Lakini siwezi nikasema na kutafuta Niffer kwa kipi. Hamna chochote naweza nikaenda kukipata kwa Niffer.
Okay, hapo hapo watu wanasema mnaoneana wivu. Nataka ili uliweke sawa. Wewe na Niffer, nani anapaswa kumuonea wivu mwenzake?
Hapo jibu utakuwa nalo kwa sababu mimi najua nini nafanya. Mimi ni mmiliki wa brand ya T Luxury Wings, lakini pia sasa hivi nime by T. Biashara yangu niloileta kwenye soko inafanya vizuri. Au sasa hivi ukawa unaongelea kuwa unataka kuvaa usinitaje. Unataka kuvaa nywele ya kiwango usinitaje. So kwenye kategori gani? Ana vitu vingi anafanya. Na je, kwenye vitu vingi anavyovifanya anahakikisha anavifanya ni mfanya biashara yote lengo lake au target yake mwisho wa siku uingize faida. Na unapoingiza faida, kile kitu unachokifanya kikuletee tofauti kutoka Jumatano mpaka inapofika Alhamisi, huo unaona mabadiliko. Ni sawa sana hivi. Siwezi wewe mimi labda nauza nguo, nikakuona wewe leo umefungua duka la nguo kubwa, nikachange kuja kutengeneza duka kama lako. Kabla mimi sijapata faida, hilo duka liniingizia hivyo. Sio, unaelewa? Kwa hiyo anacho cha kujifunza.
Anko T, Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika wakisema, bwana, nyie wamama mnaomsapoti Anko T, tunaomba na nyie mkija kuzaa watoto wafanane na Anko T. Una kitu tofauti gani na wanaume wengine?
Mimi sina tofauti na wanaume wengine, ila mimi nina tofauti na wanaume wote ambao hawana hela. Most of them wanaokuwa wana comment vitu vibaya na hawanaga hela. Na subiri nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kibaya kama kumtoa maskini kufikiria, yani kumtoa maskini achange mind yake kuwa anafikiria kitajiri. Ujue sisi wa Afrika tumetengenezewa silka kwa umaskini, hata kama ana ile hela ya wewe uliyokuwa nayo, ila asiwe limbukeni wa hela yako. Yani mimi sasa hivi nikaja nikamua mwanamke Tanzania kwanza. Ehe. Na sio Mtanzania, hafu Mtanzania hafu Arabian. Yes, ishi hapo.
Hujawahi kumposti lakini.
Ah, sio mtu wa mitandao. Mimi siposti hata, sina hata mwanangu sijawahi kumpost.